Unengua ya kudance by Coco. Eh? Ya kudance by Coco ndio hiyo. Ona kamera level.
Jina yangu kamili kamili ni Steve Opondo. Jina ya mtandaoni ni Mayao Dream Chaser, lakini ile yenye watu wanajua sana ni Mtumba Man.
Ng'ara waseme unapenda wa baba. Ng'ara, we kazi yako iwe kung'ara tu.
Kila kitu nilikuwa nasema kwa mitumba ni true story. Juu siku hizi uking'ara kidogo umeingia Illuminati. Uking'ara kidogo uko wasiwasi. Sasa nilikuwa najaribu kuencourage watu usiogope kitu watu wanasema. We ng'ara hadi waseme hiyo kitu wanataka kusema. Nilikuwa napenda sana usanii.
Mhm.
Unajua ukiwa na mistari moja kidogo ama chorus unaonanga kama utahit kesho. Sikuwahi tolewa ngoma, maisha ikakuwa ngumu, nikafungiwa nyumba.
Ulikuwa unafanya kazi gani kwa studio?
Kukuandika wenye wameingia na wenye wanatoka. Sikuwahi lipwa hadi wa leo. Walidanganya watatolea ngoma. Na mtu akitoa ngoma unapatiwa kidogo. Sasa producer akipata kidogo anaenda pombe. Maisha ikawa ngumu, tunakula tusikule, kesho unaamka asubuhi unaenda studio. Kaona nahangaika sana Nakuru. Nikaingia kazi ya mtumba. Nilienda tu kaulizia kazi kwa jamaa fulani alikuwa anaitwa Stan. Akaniambia niende kazi. Wakati nilienda nilitangaza nguo siku moja, wakafikiria mimi huuza manguo. Walipenda kazi yangu juu nilipiga kelele bila kuchoka kwa jua the whole day. Wakanipatia kazi immediately hiyo siku. Nikaona nimelipwa 800 siku moja. Ay, haki ya nani, nilikula KDF mingi sana hiyo siku. Umewahi tembea kwa juu kuna pesa mingi na hujui ufanyie 800 kwa siku. Ehe. Mimi wasichana wananikataa juu navaa kama mwanamke. Sasa nivae nini na mimi nauza vitu za wanawake? Naenda kuvaa vitu za wanaume sasa. We'll see. Nyumba 6 months, kupelekwa Mombasa 1 week kama 1 month, any country of my choice, niende nikae 1 month. Kuna duka nilikuwa nifanyie job ya 6 months. Sikujua ni clout chasing, nimekuja kujua juzi juzi after saa watu wananiambia ulichapwa character development. Kampuni kubwa kubwa mingi ilikuja, wakasema lazima watengeneze ile contract ya kumanage mimi sasa, ya kumanage artist lazima wakuwe nayo. Sasa wanani manage, wanani represent, lakini hiyo iliishi ikaishi ikaishi, 1 month inaisha, mi nauliza bado. Nikaona
Na muda huu unalipwa ukisubiri?
nililia live ndio wakanitumia 50,000 nitume nyumbani. So wakasema watakuwa nalipa hiyo monthly. Nililipa 2 months wakachoka. The third month mimi nafanya kazi. Naona sasa sasa tunasumbuana. Nikaamua tu acha tu niende. Chochote unafanya itisha contract. Itisha contract na uwe makini. Usifanye kitu na tiwe fanya tu tutafanya. Achana na watu wanita tutafanya, nitafanya, tutafanya. Achana na tuwe aware na knowledge ya hizi management na nini. Ukitrend someone comes through, who is to represent you. Si ati wewe unapigiwa tu simu kuja Nairobi, pia wewe umekunja vitu zako, nguo zako chafu chafu, unakuja Nairobi. Utakuja Nairobi my friend, utarudi kwenyu mguu bila pesa. Ninge take time yangu. Yeah, na regret kukuja Nairobi ndio.
Oh.
Na regret kupatiana simu yangu mtu ndiye anashika kama manager. Ningeshika tu simu zangu zote nisikie huku huku huku. Juu simu ziliingia mingi na zote nilizipoteza juu ya mtu mmoja. Mtu mmoja mwenye hakusimama na mimi wakati namuhitaji. But I still appreciate them. Nawapenda, sina chuki. I always smile.
Mm.
Na mara mingi naitwa gigs kama za birthday, za harusi, za pub, ku MC, ku hype, brand influencer, mnataka kufungua kampuni nini, wananiita, tunachapa kazi. Hiyo jinga yangu ndio watu wanapenda. Sasa mimi sita stop.
Wale walidhani nitanyamaza, ni stop, nirudi Kisumu kuuza mitumba. Sasa ndio tunaroga kuroga Nairobi. Ndio tunazidi. Sitakuwa mtumba man tena, lakini naamini nitakuwa na store yangu ya manguo, ya mitumba na duka yangu ya manguo. Duka tu ya collection mzuri. Ya